Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki.
Hatua ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia mkutano wao uliofanyika kwa njia ya video ni sehemu ya safari ya takriban miaka 10 iliyoanza wakati wa utawala wa Rais Joseph Kabila. Safari ilihitimishwa na shughuli ya uhakiki iliyoongozwa na Katibu Mkuu wa Jumuiya Dr. Peter Mathuki.
Your Excellencies,
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Rais Uhuru Kenyatta, marais wa mataifa wanachama walielezea fahari yao kujumuishwa kwa taifa hilo lenye idadi kubwa zaidi katika jumuiya. DRC ni mwanachama wa 7.
And I indeed look forward to the signing of the Treaty of Accession of the Democratic Republic of Congo into the East African Community before the stated date of the 14th of April, 2022.
It is my optimism then the DRC will ratify the Treaty of Accession within a specified time to allow its citizens full integration into the community.
We now need to work on the issue of peace in Eastern Congo, because that area has been disturbed for a long time by different groups.
Kujiunga kwa DRC kutafungua njia kutoka Bahari Hindi hadi Bahari Atlantiki pamoja na eneo la kaskazini hadi kusini, na hivyo kupanua uwezo wa kiuchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
For people who are looking for prosperity, because really that is the main issue. This is a very big contribution. Prosperity means you produce and you sell. The more buyers you have, the better for that business.
Kenya ambayo imejitokeza kama mwezeshaji mkuu wa kujumuishwa kwa DRC katika jumuiya katika siku za hivi majuzi, imeongeza viwango vya uwekezaji wake katika nchi hiyo. Sekta ya kibinafsi imekuwa ikipeleka wajumbe wa kibiashara Kinshasa, Lubumbashi, Goma na Mbuji Mai.
And I look forward to engaging with you so that we can make it easier for our people to move and to trade with each other without the limitation of stringent visa requirements.
Serikali za Kenya na DRC kwa ushirikiano na kundi la Equity ziliandaa kongamano la biashara la siku 14 katika nchi hiyo yenye ukwasi mkubwa wa madini mwishoni mwa mwaka 2012.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.